Halo halo, Mama Taifa hapa, Evah Mwalili wa Ligi ya Washindi. Kila mara mimi hukukumbusha kwamba tuko ndani ya Ligi ya Washindi tukielekea Galilaya. Na ndani ya YouTube tuna nakutia tu nguvu tu na kuencourage na nataka wewe mwenyewe pia uweze kuinuka na uweze kujitabiria mema, tukumbushane neno la Mwenyezi Mungu. Ndio manake niko hapa na kuna kitu ambacho nimekuwa nikiwaza, manake ukiangalia angalia dunia ya leo, ukiangalia angalia mambo ya leo, kuna watu ambao hawajajikubali. Hajakubali ya kwamba yeye ni mwembamba, hajajikubali ya kwamba yeye ni mnene, hajajikubali ya kwamba yeye ni mweupe, yeye ni mweusi. Na kuna wengi ambao wamekuwa wakitumia madawa na jibleach eti ndio aweze kupendeza zaidi. Wengine wanasema ya kwamba ukiwa rangi ya thao unapendeza zaidi, ukiwa mweusi sijui iko hivi na hivi. Maoni mbalimbali tu, which is okay, lakini kitu ambacho nataka kusema ya kwamba usemi wa Mama Taifa ni kwamba you are beautiful, you are wonderful, you are fearfully made. Yaani umetengenezwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Mungu akachukua time sana kukuumba kwa mfano wake. Alipokuumba ukiwa mweusi alikupenda. Alipokuumba ukiwa mweupe akakupenda. Alipokupatia urefu akakupenda. Alipokupatia ufupi akakupenda. Yaani vile tu amekuumba unafaa we mwenyewe ujikubali vile. Kwa sababu gani? Tusipojikubali na usipojikubali we mwenyewe, usidhania kwamba wengine watakukubali. Unajua, ikitoka ndani ya moyo wako ya kwamba vile nilivyo mimi ninapendeza. Nikiwa mfupi mimi napendeza, nikiwa mrefu mimi napendeza, vile nilivyo tu yani ninapendeza. Wengine pia watakupenda hivyo hivyo. Lakini ukijiangalia uanze kuona ya kwamba uko na kasoro, utakuwa umesahau Psalm 139 mstari wa 14. Na ndio maana Mama Taifa anasema hivi ya kwamba usije ukasahau Zaburi 139 mstari wa 14 ya kwamba umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, beautiful, wonderfully made. Ni lazima wewe mwenyewe uweze kujikubali, na isifike mahali mtu akaanza kukuambia kwamba na kuangalia hivi sikupendi. Kama wewe ni dada umepata jamaa ambaye labda angependa uhusiano, alafu anakuangalia na sema ya kwamba ungekuwa mrefu ningekupenda zaidi, ungekuwa mfupi ningekupenda zaidi, ungekuwa mweupe. Unaona mambo kama yale. Sasa wewe unaanza kujibadilisha, unaanza kubleach, unaanza kukaa maisha ambayo si yako ili uweze kupendeza watu wengine. Hapana, pale utakuwa umekosea. Ishi maisha yako, jipende vile ambavyo upo ama vile ambavyo uko, shukuru Mwenyezi Mungu vile ambavyo amekuumba. Tembea wima wima ukiwa unaelekea Galilaya. Piga smile ya Galilaya, kwa sababu Mungu akikuangalia anaona mfano wako. Amina, anaona mfano wake. Mtu ambaye atataka uweze kujibadilisha ili uweze kuingia katika system yake, ile si yako, ile si ligi yetu. Ligi ya Washindi, jipende vile ulivyo, amka, jiangalie kwenye kioo, tabasamu, piga tabasamu lako na utoke uende. You are fearfully and wonderfully made. Tukutane Galilaya.